Shughuli zetu sasa zitakuwa zikifanyika kwa mujibu wa ratiba. Niombe kamati ya itifaki tuendelee kukaribisha watu na kuwaelekeza namna wa kaskazini ni vya maaskofu wa majimbo na wakuu wa idara pamoja na uongozi mzima wa taifa na askofu wa jimbo. Waangalizi mliopewa maandiko ya kusoma, tafadhali mkae eneo hilo alipo mwangalizi wa sehemu hii mwenyeji, tafadhali sana, ili kusudi basi shughuli hiyo itakapokuwa ikifanyika iwe rahisi kuweza kuongozana. Upande huu ni wa ndugu, viko viti vya kijani, wakuu wa idara huku, viti vya upande wa kaskazini, wakuu wa idara pamoja na maaskofu wa majimbo. Naweza tu hata mkapita hapa kwenda hivi, sio shida. Maaskofu wa majimbo na wakuu wa idara, maaskofu wa majimbo pamoja na wakuu wa idara kitaifa, tafadhali viti vya buluu, kwa viti vya kijani, ndugu wote wa pande zote mbili, kwa maana ya mama yetu kipenzi pamoja na baba mchungaji.
Kila jambo na wakati wake, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna.
Viongozi wa serikali nimesema.
Kila jambo na wakati wake, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Lakini katika hayo imani yenu na idumu. Twashukuru kwa wema wako, twashukuru kwa wema wako.
Kuna wakati umeruhusu magumu kwetu, si kwa sababu
Hautupendi.
kuna wakati umeruhusu mabaya kwetu, si kwa sababu hautupendi, bali Bwana unatumia hayo kutufanya tuwe imara, bali Bwana unatumia haya kutuimarisha tena na tena, bali Bwana unatumia haya kutusimamisha tusonge mbele, bali Bwana unatumia haya kutufanya tuwe washindi.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi. Huchanua kama ua, kisha kukatwa. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi.
Mass choir.
Shukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Bwana tunakushukuru. Umekuwa nasi tangu asubuhi. Tulikuita ututie nguvu. Na mtazama Bwana umetutia nguvu. Tulikuwa kanisani na sasa tumerejea hapa. Tuko hapa makaburini tayari kwa ajili ya kusitiri mwili wa mama yetu.
Wakati huu nakabidhi ibada hii mikononi mwako. Neema yako iendelee kuwa hapa na faraja yako kuu iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kututia nguvu e Bwana. Nami namkabidhi mtumishi wako atakayesimama kwa ajili ya kuendesha ibada hii ya mazishi. Asante kwa ajili ya viongozi wote walioko hapa. Bwana, endelea kuwa pamoja nasi sote. Hivyo tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi wakati huu kwa protokoli ya jimbo nimuinue makamu askofu aendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa ajili ya wakati huu. Nimshukuru mwangalizi kwa ajili ya kutufungulia ibada yetu hapa kwa ajili ya kwenda kukamilisha ibada yetu ya mazishi. Na wakati huu basi kila mtu apate mahali pa kutulia na tuweze kuendelea na ibada yetu. Kwa heshima nimlete baba askofu wetu wa jimbo, ataendelea na ibada ya mazishi hapa. Karibu sana baba askofu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu, kabla hatujaendelea na shughuli zetu za ibada ya mazishi, nadhani kwenye familia ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Yona Suleiman, mahali hapa alipojenga ni mara ya kwanza kuweza kuzika. Ningeliomba kwamba tuweze kupaweka wakfu mahali hapa kabla tujaendelea na taratibu zingine za ibada. Ningeliomba wakati huu tunaweza kusimama, tusimame ili tuweze kumwomba Mungu na kupaweka mahali hapa wakfu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii na wakati huu wa pekee ambao Bwana umeweza kutupa. Tazama, tuko mahali hapa nyumbani kwa mtumishi wako. Si kawaida watu kukusanyika namna hii. Tumekusanyika kwa sababu ya msiba uliotokea. Na tazama Bwana, mahali hapa kaburi limechimbwa kwa ajili ya kuuzika mwili wa mama yetu Margaret Yona Suleiman. Baba, ninapaweka wakifu mahali hapa. Naomba neema yako, uweza wako Bwana, na nguvu yako Bwana, na mamlaka yako Bwana, na ulinzi wako Bwana katika eneo hili. Tunakuamini wewe Bwana, na tunaamini nguvu zako, na tunaamini mamlaka yako Yesu. Mikononi mwako tunajikabidhi Baba. Tunaamini ya kwamba mahali ambapo watumishi wako wamechagua kuweka mwili wa mpendwa wetu Margaret Yona, Mungu naomba neema yako na malaika zako ulinzi na utunzaji Bwana ukapate kuonekana mahali hapa. Baba, tunaliweka eneo hili wakifu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Ninaomba tukae, alafu niombe waimbaji watatuletea wimbo moja kwenye tenzi ni namba 117, Tufani Inapovuma. Alafu naomba wachungaji walioandaliwa kwa maandiko, tafadhali tunaweza tukasogea hapa tayari kwa ajili ya shughuli hii. Naomba wimbo huo. Baada ya wimbo huo tutakuwa tunaendelea na taratibu za kuzika. Karibuni sana.
Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mkononi mwake.
Amen. Asante sana. Basi wakati huu niombe walioandaliwa kwa ajili ya maandiko waweze kutuletea hayo maandiko. Karibuni sana.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, Atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Sisi wanadamu yanafanana kama maua, yanachanua na kupendeza, baada ya muda yananyauka. Maisha yetu sisi wanadamu yanafanana kama maua, yanachanua na kupendeza, baada ya muda yananyauka. Twalia mama, twalia mama, twalia mama, umetuacha. Kwaheri mama, kwaheri mama, kwaheri mama, tunakuaga. Kwaheri mama, kwaheri mama, kwaheri mama, nenda salama. Twalia mama, twalia mama, twalia mama, umetuacha. Kwaheri mama, kwaheri mama, kwaheri mama, tunakuaga. Kwaheri mama, kwaheri mama, kwaheri mama, nenda salama.
Basi wakati huu nitaomba maaskofu kutoka sehemu mbalimbali.
Yetu atufariji, mioyo yetu imehuzunishwa kwa kuondokewa na mama yetu. E Mungu wetu, Baba wa rehema, twaja mbele zako utusikie, twaomba Roho Yetu atufariji. Enzi za uhai wako mama yetu, ulisema nasi, ulicheka nasi, tulifarijika kwa uwepo wako, lakini sasa umenyamaza, umekaa kimya, usemi tena, tuseme nini? Kweli ni vigumu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Tunaumia hata tunashindwa kuyazuia machozi.
Asante. Kama vile ilivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango wa hekima yake kutwaa roho ya mama yetu Margaret Yona, sisi tunauweka mwili wake kaburini, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, tukilitazamia tumaini lenye baraka lile la kutoka kwake Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili huu katika mfano wa mwili wake mwenyewe na utukufu, kwa kadiri ya matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake. Niombe wakati huu, kama ilivyo desturi, kama ishara ya kuzika, niombe ndugu wa karibu, muombe Mchungaji Yona pamoja na vijana, tunaweza tukatupa udongo kama ishara ya kuzika wakati huu. Tunaomba uimbaji unaweza ukaendelea kwa wakati huu. Asante. Basi niombe kwa wakati huu taratibu zingine za kufunika kaburi hili wakati waimbaji wanaimba zitakuwa zikiendelea. Wale wataalamu wetu watakuwa wanafanya shughuli hiyo wakati nyimbo zinaendelea. Naomba utusaidie. Tusaidie, sio wote wanaweza wakainama. Lete hiyo beleshi hiyo, wasaidie watu.
Ila kwa huzuni twawekwa kusema kwaheri mama yetu mpendwa, mwanadamu azaliwapo na kukaa nasi kwa uzuri wote, ndugu wapendwa, siku ikifika ya kuagana naye, huumiza mioyo na kuhuzunisha.
Asante.
Hata leo hii na mama yetu mioyo na kuhuzunisha. Agana naye yatuuma sana, Twawiwa kusema kwaheri mama yetu mpendwa.
Joseph. Tunaomba wakati tunaendelea kufunika kaburi hili, mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya utaratibu wa mashada aanze kusogea hapa ili aweze kutuongoza kwa huo utaratibu. MC tafadhali. MC.
Upande wa ndugu, tutahamia upande wa viongozi. Mwisho kabisa tutahitimisha na uongozi, pia atajiandaa. Takuwepo viongozi wa kanisa la mahala pamoja, kwa maana ya baba mchungaji, tafadhali tukuinue. Asante sana baba mchungaji kiongozi, anaweka shada lake la maua sasa kama ishara ya upendo kwa mke wake. Hata ukisoma hapo hayo maandishi yanasomeka hivyo, mke. Watoto wote tafadhali, watoto wote, watoto wote tafadhali, pamoja na wenza wao. Asante sana. Hawa ni watoto wa mama yetu, mama mchungaji kiongozi Margaret. Ya. Sasa baada ya wajukuu, mwakilishi wa kaka, kama utaweza kuambatana na mmoja wapo sio mbaya. Mwakilishi wa kaka wa mama yetu, tafadhali. Karibuni, karibuni sana. Naomba muongoze kuwapatia shada la maua hapo. Asanteni sana. Hao ni kaka wa mama yetu, mama mchungaji kiongozi. Mwakilishi wa dada, naweza mkaambatana wawili watatu, sio mbaya. Mwakilishi wa dada, dada upande wa mama, lakini kwa kuwa tayari ameshachukua basi naomba tu waambatane nao pia, lakini nilitaka mwakilishi upande wa dada, dada wa mama yetu, dada wa mama yetu. Asanteni sana. Kama wako na wenza wao wanaweza mmojawapo akawakilisha. Lisha wajomba wengine wote. Shangazi nao wamefika. Asanteni shangazi. Asanteni sana shangazi. Babu kama tunaye hapa, bibi.
Na wakati huu niwaombe ofisi kuu kutoka makao makuu, wao watakuwa na shada lao, wasimame, hasa mtunza hazina na katibu mkuu, alafu kisha atafuata mama yuko peke yake, wapewe. Na wakati wa shada la mama liandaliwe.
Hapo nitaomba wawakilishi wa maaskofu kutoka madhehebu mengine nao watakuja. Asante sana maaskofu wa majimbo, wawakilishi wa maaskofu. Fundi na Kebetwa, tunakuomba hapa mbele.
Asante sana askofu. Kwa niaba ya familia ya mchungaji Yona Suleiman Asia.
Na Mungu wetu mtakatifu, wewe utabaki kuwa Mungu, kwamba twaishi au twaja kwako, utabaki kuwa Mungu takatifu. Mefikia mwisho wa maisha ya mama yetu Margaret Yona Suleiman Asia, lakini bado sisi maisha yanaendelea. Ninakushukuru sana kwa sababu tangu uwepo wake duniani umemshikilia mpaka dakika za mwisho amemaliza. Tunakushukuru sana Mungu. Tazama sasa tumefikia mwisho. Tumekuwa na watu kutoka sehemu mbalimbali waliofika kwa ajili ya ibada hii muhimu sana. Ninakushukuru sana kwa neema na upendo wa pekee juu ya familia hii na juu ya kanisa hili la Kiomboi. Tunakushukuru sana Bwana Yesu. Tazama Bwana, tunatawanyika. Ninaomba mlinde kila mmoja wetu aliyekuja sehemu mbalimbali, walinde, watangulie wote. Bwana, kwa heshima ya ibada ya mtumishi wako, wote warudi salama. Tunapinga hila zote za adui, Ibilisi, Shetani na wajumbe wake wote. Hawana mamlaka kwa jina la Yesu. Linda watu wako wanapoondoka. Tazama Bwana, na eneo hili la nyumba hii ya mtumishi wako, ninaomba wewe utalizingira. Bwana, uwe pamoja na watu wako. Takatifu, tunakushukuru sana. Sante kwa mambo yote yaliyofanyika tangu tumekusanyika hapa. Umekuwa katikati yetu Bwana, na sasa tunamaliza. Tunaomba neema yako na ukuu wako uendelee kuwa pamoja na watumishi wako, na hasa mtumishi wako Yona Suleiman na kanisa lote la hapa KCC. Bwana, uwafariji, uwalinde, uwatunze na watoto wake wote. Bwana, uwe pamoja nao. Takatifu, tunakushukuru sana. Sisi hatuna la kusema. Wewe ni muumbaji, wewe ni chanzo cha uzima wetu, wewe ni chanzo cha wokovu wetu. Wewe Bwana ndiye muumbaji. Tunakushukuru sana kwa yote yaliyotendeka katika jina la pekee, jina tukufu mno, jina la Yesu Kristo. Baba, tumefikia mwisho kwa Yesu Kristo Bwana, na mkutano wote tuseme amen.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, pate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni atubariki. Shughuli zetu zimeishia hapa, lakini mafundi watakuwepo kwa ajili ya kuendelea kukamilisha yaliyosalia katika kaburi hili. Mungu awabariki, awalinde, awatangulie. Amen.
Wachungaji wote waliotokea kanisa la KCC na sasa wanahudumu maeneo mbalimbali, mnatangaziwa kubaki. Mnatangaziwa kubaki kwa ajili ya mazungumzo maalum. Mnatangaziwa kubaki wachungaji wote ambao mmetokea kanisa la KCC. Asante sana.
Na mtazamaji wa NY TV, ni safari ya mwisho kabisa ya mama yetu mpendwa Margaret Yona Sulemani ambaye amepumzishwa leo hapa nyumbani kwake, na hii ni baada ya kuugua kwa muda mrefu, na madaktari walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao, lakini tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Mungu amelichukua tunda lake. Mama huyu alikuwa shujaa. Watu wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wanakuja kutoa heshima za mwisho kwa mama yao huyu kipenzi, na tunasema Mungu alitoa na yeye ametoa. Jina la Bwana na libarikiwe. Tukusihi sana mtazamaji, endelea kufuatilia chaneli yetu ya NYTV ili uzidi kuhabarika kwa habari mbalimbali na matukio mbalimbali. Mimi ni Messi Malio, barikiwa sana.
Ya. Ukoo wa Kinambua, ukoo wa Kinambua wote mbaki.
Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka.
Mwenyekiti wa ukoo wa Kinambua anatangazia wote mbaki kwa ajili ya kikao.
Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza.